Na ndugu alilala Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mara nyingi, dakika moja tumuenzi. Joey, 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 Joey. Asante. Alijua mafikira na ambaye aliumia pamoja na Raila Amolo Odinga ni Kalonzo, si Kalonzo? Mara sasa kwa mazishi ya Raila akatamka Mr. William Ruto akasema hatakubali ODM isambaratike. Kule tukamwenzi Raila Odinga. Ilikuwa ni makusudi kujua kwamba tuna maumivu kwa sababu ile ajenda ya kuleta mtoto wake Mheshimiwa Winnie Odinga, dada yake Raila ambaye ni county. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ile ajenda ya Raila ya kuleta ukombozi Kenya hii, na Raila alikuwa hati yeye ataketi tena, ati Ruto aendelee kipindi kingine. La, nataka nikiongea tupete kwa mfano vile ndugu yangu Raila kubwa Dr. Oburu, ambaye mimi nimemshauri Dr. Oburu, kama unapenda ndugu yako na yale makusudio ya kuweka nchi hii iwe a true democracy. Clip kama uko nayo, mlikuwa mnaicheza tukija jiani. Akijiandaa, acha niseme hii, mkiwa tayari mnijulishe. Raila akipumzika, sisi wengine tutasambaratika, lakini la kamwe. Katika uwanja wa Tononoka tumetatu, alikuwa ni Secretary General wa ODM ambaye ni kijana Sifuna. Huyo familia pamoja na Wiper tulishirikiana miaka yote hiyo. Have you got the clip? Kama uko naye nipatie, nipatie. Kama uko nayo clip nipatie.
Pamoja ODM. Mara mbili tumesimama naye pamoja. Hata mara hiyo ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Mtu ambaye unaweza kumwamini, yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Mama nani atasimama miongoni wetu hapa? Mtu atasimama sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi, tutamwonyesha ati yeye hajui.
Thank you. Thank you. Tononoka hoye! Na ndugu huyo alale vyema. Agenda ya ukombozi. Sasa Bwana Ruto alikuwa akidhani Ruto, rafiki yangu Raila akilala yeye ni akatoka. Ndugu mwingine alikuwa mkuu wa sheria Bwana JB Muturi, ndugu yangu Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Okengo Matiang'i, dada yangu Martha Karua ananiita twin brother wake. Kwa hivyo hii ni timu ya ukombozi, hatuwezi kamwe kukubali kugawanywa na Kasongo. Ukombozi ukote ni safari hii ni ukombozi. Tumesema wazi, wewe Bwana Ruto ulisema vijana wapigwe risasi kwa miguu, na vijana makosa yao ilikuwa ni nini? Chupa ya maji, bendera ya Kenya na simu iPhone, simu smartphone. Ukasema watoto ukipatiwa mamlaka ya kuongoza nchi, wewe ni baba wa watoto.
Baba gani anaweza kutoka watoto wapigwe risasi miguu? Sasa wanasema sasa huyu jamaa akikubaliwa aende muhula wa pili watapigwa wapi watoto? Sema wapigwe kichwa. Hey. Sasa watoto wakasema kwa kidhani Gen Z watajitokeza. Hivi tukizungumza saa hii milioni 2 tayari imeingia ya kura mpya. Tuwapigie makofi watoto wetu. Hiyo peke yake milioni 2 ikiongeza ile wazazi wao. Bwana Ruto, umeenda nyumbani na tunajua wewe una nia moja. Yale yalifanyika nchi ya Sri Lanka, angalia ile ilifanyika majuzi Bangladesh. Wewe ukikatalia huko na unajua umeapa kutii amri ya Kenya, wananchi watakuja wakutoe mwenyewe. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema lazima demokrasia idumu Kenya hii? Ya mwisho unasema wale walipigwa risasi watalipwa ridhaa kwa familia zao hata milioni 3. Hata hizo pesa hazijatolewa. Tunasema na Ruto, milioni 3 haiwezi kulinganisha na uhai wa kijana wa Kenya ambaye ameuawa akiwa miaka 20, miaka 19. The whole future was before them. Kwa hivyo huwezi kugarisha mtoto ameuawa ati alipwe milioni 3. Wakenya sio mbuzi ya kuuzwa na milioni 2, milioni 3. Kwanza sema, toa taarifa, uombe msamaha kwa nchi nzima, kwa sababu wewe ulikeuka sheria ya katiba kusema the first responsibility of any president ni kulinda maisha na mali ya watu wa Kenya. Hiyo kakeuka. Kwa hivyo basi, usipoomba msamaha, Wakenya hawa vijana wa vizazi hawa hawawezi wewe kamwe kusahau. Asante sana. Thank you. Thank you. Ili nikamilishe niwete wenzangu hapa. Pwani ndio gateway ya uchumi wa Kenya hii. Tumekuja na barabara. Aibu kubwa ile tumeona Bwana Ruto, badala ya kuwa kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Usahihi na wawekezaji kutoka Amerika walikuwa wanataka kuweka 8 lanes, yani mistari barabara 8 kutoka Nairobi hadi kutoka Mombasa hadi Nairobi, lakini kwa sababu ufisadi unataka bado upatiwe sehemu yako na wale wengine watu yako. Sasa hiyo imecheleweshwa na tuna nia yako ni kuchevyo Mombasa. Mombasa, Mombasa, nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu kutoka kwa ufisadi? Ajenda muhimu zaidi ni kuhakikisha mji wa Mombasa ambao ndio ufunguo wa uchumi wa Kenya utapatiwa kipaumbele serikali ijayo. Na hapa kutakuwa na gavana ambaye ni mwadilifu kisheria na ambaye hahusiki kwa mambo ya ufisadi. Bwana Jicho Pevu aliitwa Jicho wananchi wa Kenya. Na sisi hapa tumekuja kupendekeza sisi wana Wiper Patriotic Front. Kumbuke hata Bwana Shahbal alikuwa amemshinda Joho 2013. Ni kweli si kweli? Alikuwa na tikiti gani huyo Shahbal? Alikuwa na Wiper, akamshinda Joho Mombasa. Mtu kujiita Sultan ni kukumbusha sisi enzi ile, enzi ile, enzi ile, ati mtu anaija Sultan wakati ambaye atawatumikia vilivyo.